Hi guys, hi everyone, welcome back to my channel. Thank you guys for always coming back to watch my videos. I don't take it for granted. Nawapenda sana sana sana. If you're new here, make sure you subscribe. And if you're a returning subscriber, don't forget that I love you. Sawa sawa, nawapenda sana sana sana. Je, mumeona hiyo? Mumeona hiyo video yenye Senior Dave amewekelea leo? Kumbe wale maofisa wenye walitumwa na OCS wakuja wasaidie Freddy ama Tony, nimesikia ako na jina ingine bado. Kumbe hao maofisa wawili walitumwa, Wanatishia Tony, that is Dci Frederick, wanamtishia maisha. Ati yo ni lazima tufanye hiyo mission, ni lazima ati huwezi tuleta hapa bure nini nini. Wamekuwa wakivutana here and there, kidogo wamfight kidogo sana wachapane. And you guys, you cannot believe this. Tony amewambia unajua aje? Hii mission si lazima tuende, sio lazima tuende na nyinyi. Kama nyinyi yenyewe mnaona ni lazima muokoe huyu msichana, then endeni na huyu, endeni muende mukachukue huyu house girl. Mlete, we will be here. Hata kama itakuwa usiku aje. But masaa ikifika hapo sisi hatuwezi ingia kwa kichaka without anything. Hatuna matochi, hatuna nini. Of course, kama mnavyojua, Hawaendagi kwa hizo mission bila hizi malights. Hawaendagi, hawawezi ingia hivyo kwa kichaka bila malights. Hata wataibiwa of course. Hata nyi wenyewe mnajua mission hauwezi fanya hivyo ati venye hao maofisa wawili wanafikiria. You cannot do that like that, of course. And lazima ukuwe na facilities, lazima ukuwe na security mzuri, ni lazima ukuwe na zile vitu zenye zinafaa kuingia kwa kichaka, si uende tu hivyo. And then they are here saying, ama wako hapa wanatishia Freddy ati you know what, delete those videos. Oh my goodness. Yani these two officers si kama maofisa, si kama maofisa. Nimesikia wanaitwa Ogaga and Chebet. Yes, ni Chebet ama ni mimi nimesikia zangu. Yes, I guess ni hizo. You guys, imagine they are demanding, they are commanding Senior Dave to delete the videos, the evidence, because hawataki Wakenya wajue enyewe walikuwa wanaitisha 10K kila mtu. So total ni 20K. And you cannot pay someone without working, of course. Hata nyi wenyewe, hata ukiweza ajiri mtu, Let's say ukiweza ajiri mtu, hauwezi mlipa kama hajafanya kazi. Yes, you can pay a deposit maybe or a car loan, but you cannot pay someone without working. That is the case. Hao watu, they are here for money. They are working for money. And hakuna mahali walikuwa wameandikiana eti enyewe after this mission you are going to pay this and this. Hakuna mahali walikuwa wameandikiana ati ni lazima walipwe. Kumbuka, this is something for saving a life. And kama kawaida ukiwa afande lazima you work for saving a life and vitu kama hizo. And wako hapa wanapigia Freddy makelele, wanampigia makelele kwa nini? I mean, kama ye mwenyewe ameamua hiyo mission haiendi usiku, Then who are they? Who are they to demand? Who are they to take action? Kwenda kwa kichaka usiku. Ai, mi mbona naona kama hawa watu ni kama wanajuana na hii jamaa. Sijui ni, I don't know. I don't know whether I'm excessive thinking or nafikiria beyond, but sio, si, naona kama wanashikania na Bravo. This is according to me, not according to anyone out there. Sijui mbona naona kama wanashikania na Bravo, because they are literally forcing things to happen venye hazifai kuhappen. Wana force Freddy ati waende kwa mission usiku. How can you do that? I mean, mission inafaa mchana ukijiona. Venye hata ukifanyiwa kitu na mtu enyewe unajua so and so, hata unaweza present mtu useme ni huyu, but then ni usiku, hauwezi present mtu juu of course hautakuwa umemwona, hauna rights. You see? You guys, ebu drop hapo mniambie hawa maofisa kama ni legit, hawa maofisa kama ni wa true, 'cause me, no. No, these are the people wenye tunawaeka kwa kategori ya wakora. Hawa ni wenye wanashikaniaga na wakora huko nje, wanafanya vitu na unaona wanasema ati wa delete videos. You guys, make sure you subscribe, make sure you like the video, leave a comment, tell me what you think about today's video. And so tupatane kwa next video. Na make sure mmewatch hiyo video up to this point. Thank you guys for watching.